Karibu na wewe, karibu zaidi, Bwana wangu, siku zote, siku zote niwe karibu na wewe, karibu zaidi, Bwana wangu. Hallelujah, hallelujah, Jesus. Amen. Amen. Karibu na wewe, karibu zaidi, Bwana wangu.
Kwa wale wote ambao mmejumuika nasi asubuhi ya leo, tunawakaribisha sana kwa ibada ya leo. Ningependa tuombe kisha tuendelee. Baba, tunakushukuru kwa nafasi njema ambayo umetupa asubuhi njema hii tukaweze kusikiza neno lako. Naomba ya kwamba neno hili itakuwa ya kutujenga, ya kutuinua kulingana na mapenzi yako Mungu Baba. Na kwa haya yote naomba ya kwamba utukufu wote utakuwa ni kwako. Naomba ya kwamba mioyo yetu itakuwa tayari na mawazo yetu itakuwa tayari kusikiza neno lako, na naomba mioyo yetu itapokea neno lako na itakuwa Mungu Baba, na tutakuwa wa kufanya kulingana na mapenzi yako. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Karibuni tena kwa ibada ya leo. Jina langu ni Mark Koech, mmoja wa wachungaji katika kanisa hili. Kila wakati ambapo tunaamka kwenda kanisani, najua kuna wale ambao mko nyumbani na kuna wale ambao wamejumuika nasi kanisani. Hasa kwa kina dada wakiamka wanapenda kujipodoa ili wakaweze kupendeza kwa jinsi ambavyo wanaonekana. Na vipodozi ambavyo wanazitumia kwa siku nzima. Wakitoka nyumbani watashinda nayo siku nzima, lakini wakirejea nyumbani jioni inawapasa kuosha na kuondoa vipodozi ambavyo wametumia. Na mara tu wanapoosha wanarejea katika hali yao ya kawaida, hali yao ya ukweli. Hivi leo tukizungumza na tukiangalia neno la leo, nataka tuangalie jinsi ambavyo tungependa kuishi katika mwanga, kuishi katika hali ambayo Mungu angependa sisi kuishi kulingana na neno lake na ndani ya mwanga wake. Kwa hivyo lengo letu leo ni kuzungumzia kuhusu kuishi katika mwanga. Katika kitabu cha Mathayo mlango wa 21 mstari wa 28 hadi mstari wa 32. Matthew 21 from verse 28 up to 32. Neno linatueleza hivi kuanzia mstari wa 28 ya kwamba nyinyi mnaonaje? Mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Akamwambia yule wa kwanza, mwanangu, leo nenda ukafanye kazi katika shamba la mizabibu. Yule kijana akamwambia, sitaki. Lakini baadaye akabadili nia, akaenda kufanya kazi. Yule baba akamwambia mtoto wake wa pili vivyo hivyo, naye akamjibu, naam baba, lakini hakuenda kazini. Je, ni nani kati ya hawa wawili aliyetimiza matakwa ya baba yake? Wakamjibu, yule mtoto wa kwanza. Basi Yesu akawaambia, kweli nawaambieni, watoza ushuru na washerati wataingia katika ufalme wa Mungu kabla yenu. Maana Yohane alikuja kwenu akawaonesha njia adili ya kuishi, nanyi hamkumwamini. Lakini watoza ushuru na washerati walimwamini. Hata baada ya kuona hayo yote, nyinyi hamkutubu na kumsadiki. Hili ni mfano ambalo Kristo anapeana, na mara mingi Kristo akipeana mifano anazungumzia kuhusu ufalme wake. He is talking about the kingdom of God. Katika mstari wa 31 tunaona ya kwamba tunaelezea kwamba sehemu ya pili, basi Yesu akawaambia, kweli nawaambieni, watoza ushuru na washerati wataingia katika ufalme wa Mungu kabla yenu. Lengo la mifano ambazo Kristo hupeana ni ili kuonyesha jinsi ambavyo ufalme wa Mungu upo. Ni kwa njia gani tunaweza kuingia, na siku ya leo tunaangalia jinsi gani ambavyo tunaweza kuingia katika ufalme wa Mungu. Ni hali gani ama ni nini ambayo itatukubalia sisi kuingia katika ufalme wa Mungu? Tukiangalia mfano huu, kuna sehemu tatu. Kuna mfano ambao Kristo anapeana kupitia wana wale wawili. Kuna umati ambao uko pale ambao unazungumziwa, ambao ujumbe huu ulikuwa wao. Alafu kuna sehemu ya tatu ambao sasa ni sisi. Ni kwa jinsi gani mfano huu, jinsi ambavyo unapeanwa, ni jinsi gani ambavyo sisi tunapaswa kujifunza kutokana nayo. Hebu tuangalie sehemu ya kwanza, jinsi ambavyo Kristo anazungumzia wana hawa wawili. Na tukumbuke hivi ya kwamba katika mfano huu wote Kristo anazungumzia kuhusu ufalme wa Mungu. Anafananisha mambo kadhaa ili tuweze kupata kuelewa ni jinsi gani ufalme wa Mungu unafanya kazi, ama ni jinsi gani tunapaswa kuelewa. Tunaelezewa kuhusu bwana ambaye ako na wana wawili. Mwana wa kwanza anaelezewa, anapewa kazi. Na jibu ambalo anapeana, anamwambia baba yake, la, mimi sitaenda kufanya kazi hiyo. Lakini tunaelezewa baadaye anabadili nia na anakubali kufanya kazi hiyo. Mwana wa pili naye anapewa kazi hiyo na jibu lake ni ndio baba, mimi nitaenda kufanya kazi hiyo. Lakini tunaona ya kwamba haendi kufanya kazi hiyo. Yule ambaye kwa mara ya kwanza alikuwa amekataa, anakubali na kufanya kile ambacho kilimpendeza baba, kile ambacho baba alitaka kifanywe. Wale ambao wanasikiza umati ambao uko hapa, kuna ujumbe ambao Kristo anawazungumzia. Kuna kitu ambacho Kristo anataka wafahamu. Na watu hawa ambao wanazungumziwa, na ndio sehemu ya pili, watu hawa ambao wanazungumziwa ni viongozi wa kidini. Ni viongozi wa kidini. Ukiangalia kuanzia jinsi ambavyo mlango wa 21 unaanzia na kukamilika, tunapata ya kwamba Wafarisayo walikuwa pale, walimu wa Injili walikuwa pale, teachers of the law walikuwa pale, na lengo la ujumbe huu au mfano huu ulikuwa ni kwao. Wanaelezewa hivi ya kwamba Yohana alikuja na akawazungumzia na akawapa ujumbe. Jinsi ambavyo bwana yule aliwapa ujumbe wana hawa wawili, Yohana alitumwa na Mungu na akawapa ujumbe. Lakini tunaelezewa hivi ya kwamba ujumbe uliwafikia viongozi wa kidini, na vile vile ujumbe huo huo uliwafikia wale ambao tunaelezewa ni watoza ushuru na washerati. Lakini jinsi ambavyo walipokea ujumbe huo ni tofauti. Watu hawa wawili hawangeweza kuketi pamoja. Na ni kwa nini? Viongozi wa kidini walikuwa watu wa kuheshimika. Walikuwa watu ambao wanaonekana na wanatajika vyema. Lakini ungesikia jinsi ambavyo washerati na watoza ushuru wanazungumziwa wakati huo na hata siku ya sasa. Hakuna ambaye angefurahia kupatikana na mtu ambaye ni msherati, ama jinsi ambavyo watoza ushuru huwa wanatutenda katika kazi zao. Tunaelezewa hivi ya kwamba viongozi hawa wa kidini walionekana ya kwamba ni watu ambao wamekubalika wakati huo, na jinsi ambavyo wamekubalika hata katika kupokea Injili ama katika kupokea ujumbe ambao Mungu alikuwa amempa Yohana, kulingana na vile ambavyo viongozi hawa walikuwa wanaonekana na jinsi ambavyo wanatembea na kuzungumza na nafasi ambazo walikuwa nazo, inaonekana ni kana kwamba hao walikuwa kama yule mwana wa pili ambaye alipokea ujumbe na akasema ndio, lakini mwishowe hakufanya. Sehemu ya pili Ama watu wa aina ya pili ambao walipokea ujumbe huu wa Yohana walikuwa ni wale watoza ushuru na wale washerati. Na kulingana na tabia zao, hulka zao ambazo hazikuwa za kupendeza na hata sasa hazipendezi, tunaelezea kwamba hawa tukilinganisha walikuwa kama yule mwana wa kwanza ambaye alipewa ujumbe na mara ya kwanza akasema la, sitafanya, sitaenda kufanya kazi katika shamba ya mizabibu. Lakini baadaye anabadili nia na anaenda anafanya kazi katika shamba ya mizabibu. Kristo akizungumza na akipeana mfano huu, anaashiria ya kwamba watoza ushuru na washerati ndio ambao walisema la, na labda ni kwa sababu ya hulka yao na tabia yao, mienendo yao, wakasema la, lakini baadaye wakabadilisha nia na wakakubali kufanya kazi, wakakubali ujumbe wa Yohana na wakaishi kulingana na ujumbe wa Yohana. Tunaelezea ya kwamba katika kumalizia mstari wa 32, hata baada ya kuona hivyo yote nyinyi hamkutubu na hamkusadiki. Lakini watoza ushuru na washerati walitubu na wakasadiki. Walikubali ya kwamba kile ambacho walikuwa wanafanya haifai, na wakabadili nia yao na wakamwamini Yohana na wakaishi kulingana na ujumbe wa Yohana. They repented and believed and lived according to the message of John the Baptist. Na Kristo anawaelezea hivi, anawaelezea Wafarisayo na viongozi wa dini ya kwamba nyinyi mlipata ujumbe huu na hamkukubali, lakini washerati na watoza ushuru walikubali, na kwa sababu ya hiyo nyinyi mtawapata wamewatangulia katika ufalme wa Mungu. Tunaelezea hivi katika sehemu ya pili ya mstari wa 31. Basi Yesu akawaambia, kweli nawaambieni, watoza ushuru na washerati wataingia katika ufalme wa Mungu kabla yenu. Kwa hivyo nafasi ambazo tunazo, jinsi ambavyo tunajibeba mbele ya watu, jinsi ambavyo tunajionyesha, sio hivyo ama sio jinsi ambavyo tunaonekana ndiyo ambayo itatukubalia sisi kuingia katika ufalme wa Mungu. Nafasi ambazo tulizonazo, jinsi ambavyo watu wanatuzungumzia, jinsi ama sehemu ambayo tuko katika, kokote ambako tuko, sio hiyo ambayo itatukubalia sisi kuingia katika ufalme wa Mungu. Kristo anazungumza na kutuelezea na kuashiria ni nini ambayo itatukubalia sisi kuingia katika ufalme wa Mungu. Kazi ambayo tunafanya, mienendo ambayo tumekuwa nayo na bado tuko nayo, hata hiyo haitatuzuia, lakini kuna jambo ambalo tukifanya sisi litatukubalia sisi kuingia katika ufalme wa Mungu. Wakati huu wote, wale watu ambao hawapendezi, wale watu ambao wamedharauliwa, walifanya kile ambacho kinahitajika, na kwa sababu ya hiyo wakaweza kuingia katika ufalme wa Mungu. Na wale watu ambao walikuwa wametajika, wanapendeza na wako katika mstari wa mbele hata kueneza mafunzo ya Musa, hawakuwa wamekubali mafunzo ya Yohana, hawakuwa wametubu na kusadiki. Hivyo basi tunaelezewa wale ambao walikubali watawatangulia katika ufalme wa Mungu. Na hata baada ya kukataa ujumbe wa Yohana, mioyo yao ikakuwa ni mizito na gumu. Waliona washerati wakikubali, watoza ushuru wakikubali, na hata hiyo haikutosha kuwaonyesha njia ambayo wanapaswa kufuata. Watu hawa walikuwa wagumu. Tukiangalia kila mara Kristo alipokuwa akitenga wakati wake na kuketi na watu wa aina hii, watoza ushuru na washerati, viongozi wa kidini hawakufurahia. Ukiangalia katika kifungu cha Luka mlango wa 7 na mstari wa 50, kuna mwanamke ambaye alikuwa mtenda dhambi ambaye kwa uzito alikuja na kumuosha Kristo miguu yake. Na baada ya kifungu hicho kimalizia katika mstari wa 50, Kristo anamwambia kwamba dhambi ambazo ulikuwa umetenda zimesamehewa, nimekusamehe. Na watu hawa wanaangalia wakijiuliza, je, nani huyu ambaye ako na uwezo wa kusamehe dhambi? Na katika haya yote pia wanahuzunika, wanashangaa, wanaudhika na Kristo kuweza kukaa na mtu kama huyu. Lakini tukiangalia ni kwa nini Kristo anakuja hata na kumsamehe, ni kwa sababu Mwanamke huyu alikuwa amebadilisha nia yake. Kile ambacho ni muhimu katika maisha yetu ni sisi kubadilisha nia zetu, kuacha njia ambazo tulikuwa tunafuata, kuacha kuishi jinsi ambavyo tulikuwa tunaishi na kufuata mwanga wa Kristo, kufuata neno ambalo Kristo ametupa katika neno lake. Kifungu kingine, Luka pia katika mlango wa 19 mstari wa kwanza hadi 10, tunaelezewa kuhusu mtoza ushuru mkuu ambaye alikuwa anaitwa Zakayo. Zakayo alibadilisha nia yake na hata akambadilisha Kristo, akaweza kula pamoja naye. Walimu wa dini hawakufurahia, hawakupendezwa, Wafarisayo hawakupendezwa na jambo hili, kwa sababu walijua maisha ambayo Zakayo alikuwa anaishi. Na wanamuona Kristo hapa, wanaangalia Kristo, wanaangalia Zakayo, wanashangaa, je, ni vipi watu hawa wawili wanaweza kuketi kwa meza moja, kwa nyumba moja, wakasemezana pamoja kwa furaha na kwa amani? Nini ambayo inawakubalia? Na ni jambo hili, kutubu na kusadiki. It is simply to repent, to accept the message of Christ, to repent and to believe in him. Hilo ndilo ambalo litatukubalia sisi hata ikiwa tunaishi maisha ya aina gani. Ikiwa tumekubali, tumetubu na kusadiki, Kristo anaweza kuketi pamoja nasi. Ukikumbuka kisa cha Paulo na jinsi ambavyo alikuja kumkubali Kristo, ukilinganisha maisha ya awali na maisha yake baada ya kumkubali Kristo, kile ambacho kilifanya Paulo aweze kuwa pamoja na Kristo ni yeye kubadilisha nia. Tumelinganisha wana hawa, tukaona jinsi ambavyo wanalinganishwa na walimu wa dini. Je, katika picha hiyo yote sisi tunapatikana wapi? Sisi tuko wapi? Where do we fit in this whole comparison? Ujumbe huu unaelekezwa kwa watu wawili. Unaelekezwa kwa wale ambao wanaamini na wale ambao hawaamini. Kwa wale ambao hawaamini ni ujumbe ambao una matumaini. Ujumbe ambao unatia nguvu. Na ni kwa nini? Ni kwa sababu hata ikiwa wewe hauamini na uko katika mienendo na njia ambazo hazipendezi, kuna nafasi ya kubadilisha nia yako. There's an opportunity to repent and to turn to God. There's an opportunity for you to accept the message, to believe in Jesus. Na punde tu ufanyapo hivyo, basi nawe unapata nafasi ya kuingia katika ufalme wa Mungu. Kokote ambako tumetoka, mambo yote ambayo tumefanya, ikiwa tutabadilisha nia zetu, if we repent, believe and turn to Christ, then we have an access to the kingdom of God. Ujumbe huu pia unakuja kama onyo kwa wale ambao wanaamini. It comes as a warning to the believers, kutukumbusha hivi ya kwamba lengo kuu katika maisha yetu, kile ambacho tunapaswa kukipa kipaumbele ni hili ya kwamba tuishi katika mwanga na tufanye kile ambacho Baba yetu anatarajia tukifanye. Agizo ambalo Mungu ametupa kupitia neno lake tunapaswa kulifanya, na hicho ndicho ambacho tunapaswa kukipa kipaumbele, sio nafasi ambazo tuko nazo, sio jinsi ambavyo watu wengine wanatuangalia. Tuwe wa kupendeza ama tusiwe wa kupendeza, je, tumetenda kulingana na mapenzi ya Mungu? Kwa hivyo ikiwa kuna kitu ambacho tunapaswa kukipa kipaumbele katika maisha yetu ni kile ambacho Mungu ametuelezea tuweze kufanya katika neno lake. Tusidanganyike kwa jinsi ambavyo tunawapendeza watu wengine. Tusidanganyike kwa jinsi ambavyo tunazungumza maneno ambayo yako katika neno la Mungu. Tusidanganyike kwa sababu tunaifahamu, hivyo basi tuko katika ufalme wa Mungu. La. Tusidanganyike na jinsi ambavyo sisi tunasalimiana, Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Lakini ilhali baada ya kusalimiana hivyo, tukiingia katika maisha yetu, mambo ambayo tunafanya haiandamani na jinsi ambavyo tunamtukuza Mungu kwa maneno yetu ya mdomo. Kile ambacho kinapaswa kuwa muhimu zaidi katika maisha yetu ni kuishi kulingana na neno la Mungu. Si kuzungumza kama vile ama kama vile inapendeza kulingana na Biblia, lakini kuishi kulingana na vile Biblia inatusihi tufanye. Kwa hivyo haitoshi kujua neno la Mungu. Haitoshi hata kukubali neno la Mungu. Inatosha kuishi kulingana na neno la Mungu. Kumbuka yule mwana wa pili ambaye alisema ndiyo baba nitafanya, na mwishowe hakufanya. Kwa hivyo hata ikiwa tunajua sehemu ya pili ambayo ni muhimu zaidi ni kuishi kulingana nayo, kuishi katika mwanga wa neno la Mungu. Tunapaswa kuishi kulingana na neno hilo na hata kutoa mambo yote, kujitoa kwa sababu ya neno la Mungu. Sio jukumu letu kama jinsi ambavyo tumejipa kuamua ni nani ambaye ataingia katika ufalme wa Mungu. Walimu hawa wa dini walikuwa na tabia hiyo. Walikuwa na tabia ya kuzungumza kana kwamba wanajua huyu, ama kuamua kana kwamba huyu anaweza kuingia, huyu anapaswa kuingia, huyu hapaswi kuingia. Hilo si jukumu letu. Si kubebwa na mzigo mkuu ambao tumewekelewa kwa sababu ya maisha ambayo tumekuwa tukiishi. La, tumepewa nafasi ya kubadilisha nia zetu, na tukishabadilisha, tukitubu na kusadiki na kumkubali Kristo, basi mzigo huo Kristo anauondoa na tunapata nafasi ya kuingia katika ufalme wake. Kwa wale ambao tunaamini, kwa wale ambao tunajua neno, tusije tukawa vizuizi kwa wale ambao wanataka ama wananuia kubadilisha nia zao. Let us not become an obstacle to those who wish and desire to repent. Instead of that, let us encourage them. Tuwatie moyo, tuwe wa kuwaongoza, tuwe wa kuwaelekeza katika nia yao ya kubadilisha nia. Jinsi ambavyo tulikuwa tumeanza pale awali, tulikuwa tunajiuliza ama tulikuwa tunasema jinsi ambavyo watu wanajipodoa, na baada ya hiyo wakifika nyumbani wanaosha vipodozi hivyo na wanarejea katika hali yao ya kawaida. Je, tunatumia neno la Mungu kama vipodozi ama kujipodoa tuonekane jinsi ambavyo tumerembeka, lakini ndani tuko vile vile, hatujabadilika, hatujabanduka? Have we allowed the word of God to transform us, or we are just beautifying ourselves with the word of God? Zaburi 120, Zaburi 119 tunaelezewa hivi kuhusu neno la Mungu. Psalm 119 verse 105. Neno lako ni taa ya kuniongoza na mwanga katika njia yangu. Neno la Mungu linapaswa kuwa mwanga. Tunapaswa kutumia neno la Mungu kama jinsi ambavyo tunatumia tochi katika mwanga, lakini kile ambacho tumefanya ni kuizima tochi hiyo na kufanya biashara zetu katika giza. Yohana pia tunaelekezwa jinsi ambavyo tunapaswa kutumia neno la Mungu. Yohana mlango wa 5, Yohana mlango wa 5 na mstari wa 39. Tunaelezewa hivi. Mstari wa 39 na hadi 40. Nyinyi huyachunguza maandiko matakatifu mkidhani kwamba ndani yake mtapata uhai wa milele. Na kumbe maandiko hayo hayo yani shuhudia. Hata hivyo nyinyi hamtaki kuja kwangu ili mpate uhai. Tunasoma neno la Mungu lakini tunasahau ya kwamba neno hilo linapaswa kutuongoza kwa Kristo. Na Kristo anatuambia kwamba tumekataa kuongozwa kwenda kwake, lakini bado tuko na neno hilo. We are supposed to accept and to be led to Christ by the word of God. Himizo langu ni hili ya kwamba tuweze kusoma neno, tukaweze kumkimbilia Kristo na hata tukaweze kutubu na kusadiki na kumkubali Kristo. Ombi langu pia ni hili ya kwamba tukaweze kuishi katika mwanga. Tukimalizia na jinsi ambavyo tulianza, tulisema ya kwamba mfano huu ulikuwa unatuelezea kuhusu ufalme wa Mungu, the kingdom of God. Ufalme wa Mungu unazungumzia ukweli wa Mungu. Inatupasa sisi tumwamini Kristo, inatupasa sisi tubadilishe nia zetu Na tuishi kulingana na mwanga, tuishi ndani ya ukweli. Kwa hivyo ufalme wa Mungu unazungumzia ukweli wa Mungu, sisi jinsi ambavyo tunaukubali ukweli wa Mungu, jinsi ambavyo sisi tunamkubali Kristo, tunabadilisha nia zetu na tunaishi katika mwanga. Tuombe. Baba, tunakushukuru kwa yote ambayo umetukubalia sisi kunena siku ya leo. Unatunenea kuhusu ufalme wako na jinsi ambavyo tunaweza kuingia katika ufalme wako. Jinsi ambavyo tunapaswa kubadilisha nia kulingana na mapenzi yako, kulingana na mawazo yako katika neno lililo katika Biblia, Mungu Baba. Hivyo basi ombi langu ni ya kwamba tutatumia neno lako kubadilisha nia zetu. Tutatumia neno lako kuishi katika mwanga. Tutatumia neno lako hata kuweza kupata nguvu ya kuabudu, ya kutii neno lako, ili tuweze kuwa wale ambao tutakuwa mmoja wao miongoni mwa wale ambao katika ufalme wako. Ukaweze kututia nguvu, ukaweze kutuinua, ukaweze kututia moyo ili tuwe katika ufalme wako. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Tunazidi kushukuru Mungu kwa jinsi ambavyo mmekuwa wa kujitolea katika matoleo yenu, jinsi ambavyo mmetuonyesha upendo wenu. Hivyo basi ombi langu ni ya kwamba mkazidi katika hali hiyo, kwa sababu mmekuwa wa kuendeleza huduma hii. Na ombi langu ni ya kwamba Mungu akaweze kuwatia nguvu, akaweze kuwafadhili katika hali yote, katika sehemu zote za kibiashara, nyumbani, kifamilia. Na katika haya yote naomba ya kwamba Mungu ndiye atakuwa wa kutukuzwa. Asanteni.